Kumekuwa na tatizo kubwa la vyombo vya habari kufungiwa. Kuna magazeti tunayafahamu, Mwanahalisi, Mseto, Mawio, Tanzania Daima lilifutiwa kabisa usajili. Kwa hiyo tumekuwa katika kilio kama wanahabari. TV za mtandaoni mnazifahamu zilizofungiwa ni nyingi sana, na mama amesema vizuri sana Rais Samia kwamba hivi vyombo vya habari tuvifungulie vifate sheria. Lakini pia akaenda mbali zaidi alipotufurahisha, akasema kwamba sheria na kanuni ziwe wazi, ifahamike kwamba kosa fulani adhabu yake ni jambo fulani, badala ya kutumia ubabe. Tulipata shida kidogo, kwa mfano kama gazeti la Tanzania Daima ambapo lilifutiwa usajili, wakaombwa walete kuomba upya usajili, lakini walipopeleka wakaambiwa kwamba wamiliki hawakubaliki, wakabadilishwa. Wakaenda wakabadilisha wamiliki, wakaambiwa kwamba wahariri waliopelekwa hawakubaliki. Kwa kweli tunadhani kwamba haikuwa jambo jema sana. Na sisi chombo cha habari kimoja kinapofungiwa au kufutwa au kuwekewa mizengwe, tunakuwa tumefifisha ile haki ya kutoa habari. Uhuru na haki ya kutoa habari ni haki wezeshi inayowezesha haki nyingine kupatikana. Kwa mfano, wananchi wanapolalamika kwamba hakuna umeme sehemu fulani, vyombo vya habari vikafikisha hiyo taarifa, watarejeshewa haki ya umeme kwa sababu waziri mwenye dhamana, watendaji watakimbia na kupeleka pale umeme. Wananchi wanapolalamika kwamba hakuna dawa kwenye hospitali, kupitia vyombo vya habari wanarejeshewa haki ya matibabu kwa watendaji wa serikali, waziri, katibu mkuu na wengine, kuhakikisha kwamba wanapeleka pale huduma. Wananchi wanapolalamika kwamba elimu kuna shida, kupitia vyombo vya habari wanapata hiyo fursa ya kurejeshewa hiyo huduma ya elimu kupitia taarifa zilizopita kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari ni chombo muhimu sana. Kwa mfano, Mamlaka ya Mapato Tanzania haina sababu ya kuhangaika kupeleka watu wa kupambana na watu wanaokwepa kodi. Wakihakikisha kwamba waandishi wa habari wanapata access ya taarifa za kwamba fulani halipi inavyostahili. Waandishi wa habari wakazisoma, wakazipitia, wakichapisha hizo taarifa. Wapo watu wengi sana wanaofanya makosa, wanafanya mambo ya aibu, lakini hawapendi ifahamike kwamba wanafanya mambo ya aibu. Sasa vyombo vya habari vinafanya shughuli hiyo ya kupeleka hadharani kwamba fulani anatenda mambo kinyume cha sheria. Kwa hiyo tunashukuru, tunampongeza Rais Samia, na sisi tunamwahidi ushirikiano mkubwa sana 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 katika kuhakikisha kwamba hatutaki sisi vyombo vya habari tuharibiwe pia. Na sisi wanahabari tumesema kwamba tutakutana, tutazungumza kuona ni jinsi gani tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Sasa kuna jambo jingine tunamshukuru kwamba amemteua mkurugenzi mpya wa idara ya habari Maelezo. Ndugu yetu Msigwa amekuwa mwanahabari mwenzetu, tunamkaribisha na tukiamini kwamba ameisikia toni ya Rais Samia. Hatokuja naye akaanza kufanya yale yaliyofanywa na watangulizi wake mpaka mama akaanza kupata kazi tena ya kuanduu yale mambo ambayo hayaendani na matarajio halisi ya jamii. Lakini amebakizwa katibu mkuu Dr. Abbas ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Tunaamini ana yeye ameona na anafahamu kwamba yale yaliyokuwa yakitendeka hayampendezi Rais Samia. Bado ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari. Tunaamini mwanadamu, na hasa tumetoka kwenye hiki kipindi cha Kwaresma, kama tulikuwa na dhambi tumepata fursa ya kujisafisha, na mfungo mtukufu wa Ramadhani ni huu unakuja. Kwa hiyo hata yeye atapata fursa ya kujisafisha, ageuke ili ajue kwamba aishi maisha ya wanahabari. Tulipokuwa tunatembea naye kutoka pale Rugoda kukatiza kwenda idara ya habari Maelezo kutafuta habari, avae viatu vyetu kama vile alivyokuwa akitafuta habari, anaiandika ikai front page, inawekwa page 315. Sasa asiwe katibu mkuu akajisahau kwamba yeye ni diplomat. Hapana, ni mwandishi wa habari, amekuja newsroom, tumemtuma kazi, tumekuwa bosi wake. Sasa asifike mahala kwa kuwa katibu mkuu akaendelea kutenda kama ambavyo wamepindua. Sasa mwisho, sisi sio wanasiasa, lakini pia hatufurahishwi sisi kama wanahabari kuona vyama vya siasa havifanyi mikutano ya hadhara, kwa sababu ni chanzo kizuri sana cha taarifa za kwa vyombo vya habari. Na mara nyingi hao wanasiasa wakizungumza kwenye mikutano ya hadhara, baadhi ya takwimu au nyingi ya takwimu wanazozungumza zinatokana na ripoti ya mkaguzi na msimamizi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa hiyo wakati mwingine wakizungumza wanaambiwa kwamba wamesema kashfa, lakini kama wameona sehemu fulani kuna uozo wakautaja hadharani, sisi wanahabari na sisi tunapata fursa ya kuijulisha jamii kwamba kuna jambo moja mbili tatu. Hatumshinikizi, lakini tunaamini kwamba Kadri alivyoanza kufungua, kutoa uhuru wa watu kuzungumza, wafanyabiashara kupata hii ahueni ya pale TRA, sababu TRA walifikia hatua ambayo ilikuwa ni mbaya sana. Unaamka asubuhi unakuta account imefungwa, wenyewe wanatumia lugha eti wameweka agency notes, lakini pesa zinachukuliwa, hazirudishwi. Sasa unamuuliza, je, umeshachukua hela? Nikishinda hiyo kesi ambayo tunabishania huko mbele ya safari itakuwaje? Anakuambia serikali itaangalia jinsi ya kufanya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.